Labda mheshimiwa, wewe ni kitu gani ambacho kinakusababisha kila unapoona jambo limekutokea wewe unakimbilia kwenda kanisani? Tumeona ni tofauti. Tunaona viongozi wengine wanaweza kaanzisha ajenda lakini hatuoni wakiwa wanaenda kanisani. Lakini kwako wewe imekuwa kila unapoanzisha kitu basi unaonekana umeenda kanisani kufanya ibada.
Vita hatujaanza sisi. Ndio maana hata Mtume alipigana vita, wakina Musa walipigana vita. Vita sio kitu kipya, tangu enzi na enzi zimekuwepo, na hata historia ya taifa letu tulikuwa na vita ya Majimaji vilikuwepo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima ujifunze vita inapiganwa vipi, na ndio maana sasa hivi unaona kuna ukimya, lakini jambo bado linaendelea. Hiyo ni namna ya kupigana vita. Sasa stori ya Sodoma na Gomora iliyosema kwenye Biblia, ambayo pia ukienda kwenye Qur'ani kuna namna ilivyosemwa, iliyomfanya Mungu akateketeza kwa moto, ni kutokana na vitendo vya ushoga. Lakini kabla ya Mungu hajaenda kuteketeza, Mungu ni rafiki yake na Ibrahim. Na Ibrahim alifahamu kwenye mji wa Sodoma na Gomora kuna mtu anaitwa Lutu. Kwa Mungu akamwambia kwanza Ibrahim ya kwamba naenda kuteketeza kwa sababu ya matendo maovu yaliyozidi katika mji wa Sodoma na Gomora. Kitendo kile cha kumwambia Ibrahim kilimfanya Ibrahim aombe toba kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Na katika ile toba Ibrahim anamwambia Mungu, Mungu, je, ukikuta kuna watu makumi au maelfu utafanyaje? Kama wapo wenye haki utafanya nini? Mungu akasema wakiwepo wenye haki hiyo idadi uliosema nitauacha huo mji. Lakini kwa sababu Ibrahim alikuwa anajua ni Lutu yuko pale, inawezekana na familia yake na nini, kwa hiyo idadi ikazidi kupungua. Alianza na watu 50 mpaka akafika kwenye idadi ya watu 5. Bado Mungu akasema hata nikiokuta 5 nitawaokoa. Kwa hiyo angamizo la Sodoma na Gomora alilofanya Mungu liliweza kuwaponya wale ambao Mungu aliombwa na Ibrahim, hawakupata kuangamia kwenye ile angamizo. Kwa na mimi nimeenda kwa sababu ninajua kwenye imani neno la Mungu linasema wakiwepo watu 50 katika jiji la Dar es Salaam, je, Mungu atauangamiza? Nikuulize swali moja tu. Nyinyi mmeripoti sio muda mrefu kusema kwamba miaka michache ijayo ufukwe wa bahari ya Dar es Salaam na maeneo mengine ya pwani yatapigwa na dhoruba. Hiyo taarifa uongo kweli? Ukicheki kwenye hiyo taarifa, kwa nini sisi tunaingia kwenye kupigwa na dhoruba baada ya miaka kadhaa? Inawezekana ni ufirauni huu wa usagaji na ushoga tunaoendeleza katika mkoa wetu. Kwa unapokwenda kwenye maombi mbele za Mungu, na mimi kitu kilichoniacha nikabaki na shangaa, nilishawahi kuona katika ndoto dhidi ya dhoruba inayotokea ya kuangamiza mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ukiniona namlilia Mungu, nina mzigo niliobeba. Sio usanii wala siasa ambayo watu wengi wamezoea kuifanya, kwenda kanisani na kutafuta kula na kupendwa. La hasha. Natafuta kutimiza kusudi la Mungu. Rudi nyuma, angalia, utaona rekodi zinavyoonyesha baada ya miaka kadhaa inawezekana Dar es Salaam ikafutika kwa sababu ya dhoruba kali kupitia baharini. Je, ni kwa nini lije kwetu? Ni jambo tulilozoea na tunaona madhoruba yanatokea kwenye mataifa mengine. Kwa tunavyoongea habari ya ushoga na usagaji kuwa ni laana katika mkoa, ni laana katika taifa, hatuongei tu kwa sababu imeandikwa kwenye sheria. Hatuongei tu kwa sababu ni kinyume cha maadili na utamaduni wa taifa letu. Hatuongei tu kwa sababu ni jambo ambalo haliruhusiwi kiimani, bali tunaongea kwa sababu Mungu anataka kuiponya Tanzania.